Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea yote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mie kupenda, ulisema bila pesa nitaweza, mbona ghafla umeanza calender, au tayari ndo umeshapendwa? I'm in the dark, although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you, mpenzi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy. Melissa, ooh, be my side. Melissa, Melissa, be my side. Melissa. Kichwani mwangu nawaza nipate kazi, baba mwenye nyumba na kiwasha ile shazi, moyoni nyongo imetumbuka misiwezi, nasema kweli yananitesa mapenzi.
I'm in love.
With you, you make me crazy, why you do? Please tell me what I do, oh, what I do. Na chumba changu milango kaiacha wazi, kichwani mawazo mepigwa na bumbuwazi, hofu na wivu vilinitesa kichizi, na nilipanga kupeleke kwa wazazi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you, mpenzi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy. Melissa, ooh, be my side. Melissa, Melissa, be my side. Melissa.
Baby. Baby bwana, twende ndani tukapumzike please.
Usijali baby, nitakuja. Kuna kazi namalizia hapa.
Twende ndani tukapumzike bwana. Kwani unajua saa hizi ni saa ngapi?
Naelewa, kuna kazi namalizia kidogo tu, alafu nakuja. Trust me. Babe.
Oh, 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 oh,
Doctor.
Napitia kipindi kigumu sana hiki sasa, hasa ikifikia nyakati kama hizi. Kiukweli naumia sana. Napata shida. Hey. Sawa. Sawa. Okay.
Oh.
Karibu. Hii ni kwa ajili ya nini?
Zawadi kwa ajili yako. Melissa, samahani kwa kuongelesha vibaya. Sikuwa na maana mbaya. I'm sorry.
Okay.
Sukuma.
Nitakumiss pia.
Nikutakie safari njema.
Sawa.
Ila ufanye kama tulivyokubaliana.
Sasa hivi siwezi kuangusha.
Yaani wiki moja tu wewe umesharudi hapa.
Ya wiki moja tu, haitakuwa zaidi. Nitakuwa nisharudi nyumbani.
Unasemaga hivyo hivyo alafu unaongeza muda.
Hamna, sasa hivi siwezi kuongeza.
Kweli?
Sure. So,
Ngoja kwanza.
wow.
Sawa.
Asante sana.
Okay, babe.
So, acha niende basi. Niweze kuwahi. Bye.
Bye.
Hey, Melissa.
Umeniita nini?
I'm sorry. Nahitaji kuzungumza naye. Tafadhali. Just nipe hata dakika mbili tu. Melissa.
Story.
Wewe tena umeanza.
Movie gani unaangalia?
Movie fulani hivi ya mapenzi.
Alright.
Yeah. Chukua glasi jikoni tunywe wine.
Ngoja nikaoge kwanza afu tutakuja tuendelee kuangalia.
Okay.
Umepika nini jikoni leo?
Chakula fulani hivi ukipendacho.
Ah. Afu si wa Nigeria.
Yeah, Nigeria.
Nawapenda sana siku hizi wenyewe.
Wana movie fulani hivi za mapenzi nzuri nzuri.
Ah, ukiachana na movie tu, siku hizi watoto wa kike wanawapenda sana yani. Maslay. Wana spoil mnaita wenyewe.
Ni kweli ndo movie zetu.
Alright. Basi sawa, nakuja.
Aya, poa. Vipi, umependa?
Kwa poa sana.
Umetulia na sio kawaida yako.
Napenda story yako. Ndio maana basi unapenda love story.
Yeah, napenda sana.
Unaonekana unapenda sana mapenzi.
Nani kakwambia? Ngoja kwanza. Nani kakwambia mimi napenda mapenzi?
Ah, si unaonekana tu.
No.
Dada, vipi? Shikamoo.
Marahaba, mambo.
Poa. Vipi, mbona umechelewa sana kuamka leo? Mpaka saa 4.
Sijisikii vizuri.
Shida nini?
Hmm? Unajisikiaje?
Unaendeleaje?
Anasema ajisikie vizuri.
Yes, hello doctor. Ya, unaweza kuja nyumbani sasa hivi, nyumbani kwangu. Sawa, sasa hivi basi. Okay. So, unaweza kwenda kuendelea na shughuli zako.
Sawa.
Oh, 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 oh,
Mark, nilikuwa nasema hivi. Mgonjwa wetu yuko mzuri, lakini ni homa tu, homa ya kawaida. Mara mingi unakuta ni mawazo mingi inapita, lakini iko mzuri, hakuna problem, hakuna problem.
So, doctor, una uhakika kabisa yuko sawa?
Hii mama iko mzuri. Kama hii mama ingekuwa na problem, mimi angekuambia wewe sasa hivi tunachukua tunapeleka hospitali. Mimi iko dokta, mimi watu mingi wanaamini mimi iko dokta mkubwa sana. Hii hakuna problem. Hakuna problem.
Doctor, unajua nakwambia hivi kwa sababu huyu ni mke wangu na nampenda sana.
Okay.
Na maana shida yangu kubwa ni kutaka kujua hali yake kama kweli yuko sawa.
Okay. Mimi anasema hivi, hakuna problem, hii mtu iko sawa. Hakuna magonjwa.
Si ameshakwambia niko sawa? Usichoelewe kitu gani? Wewe ndio umesababisha hadi mimi nimekuwa na hali hii. Alafu uko sawa, yuko sawa, yuko sawa.
Sawa Mark, mimi anaenda hapo na kungoya wewe. Okay.
Mark, mimi sikupendi wala sijawahi kukupenda. Nakuchukia.
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea vyote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mie kupenda, ulisema bila pesa nitaweza, mbona ghafla umeanza calender, au tayari ndo umeshapendwa? I'm in the dark, although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you mpenzi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy. Melissa, ooh, ooh, be my side. Melissa, ooh, Melissa, ooh, be my side. Melissa. Kichwani mwangu nawaza nipate kazi, baba mwenye nyumba na kiwasha ile shazi, moyoni nyongo imetumbuka misiwe.
Doctor, unajua nakwambia hivi kwa sababu huyu ni mke wangu na nampenda sana.
Okay.
Na maana shida yangu kubwa ni kutaka kujua hali yake kama kweli yuko sawa.
Okay. Mimi anasema hivi, hakuna problem, hii mtu iko sawa. Hakuna magonjwa.
Si ameshakwambia niko sawa? Usichoelewe kitu gani? Wewe ndio umesababisha hadi mimi nimekuwa na hali hii.
Alafu uko sawa, yuko sawa, yuko sawa.
Be my side, Melissa. Melissa, be my side, Melissa.
Baby, baby, baby. Baby, baby, baby.
Nini? Nina kazi za kufanya.
Nisikilize basi.
Yaani niache bana.
Baby, baby, baby. Nenda wapi? Nisikilize.
Ehe. Na kwa nini umezima simu yako?
Simu yangu ilikuwa imezima chaji.
Ah. Yaani simple tu, simu yangu ilikuwa imeisha chaji. Si ndio?
Okay. Kuja nikwambie ukweli. Nilipitiwa na usingizi.
Ehe.
Kwa hiyo ndege ambayo nitakiwa nirudi nayo nyumbani imeniacha.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hivi unajua napitia maumivu mangapi unapokuwa haupo hapa nyumbani?
I'm sorry.
Ah ah, ngoja kwanza. Napitia maumivu mangapi? Yaani nakaa nalia, nakunywa mapombe, nabaki mwenyewe nyumbani, naangalia TV tu, yaani sina cha kufanya, naboeka. Eh? Alafu unakuja unaniambia tu simple kama hivyo kwamba eti simu yangu ilizima chaji sijui na nini. Kwa nini lakini unanifanyia hivyo?
I'm sorry, baby.
Niache.
Baby.
Brother, maisha yangu nachukia sana. Natamani nipate sehemu moja yenye shimo kubwa nidumbukie, nipoteze hata maisha tu.
Umeshafikia point hiyo? Kama vipi achana naye. Utakuja kuishi maisha haya mpaka lini? Haya maisha unaoishi yatakuja kupotezea kila kitu. Na ulishaitwa ofisini kwa ajili ya utendaji wako wa kazi. Haupo vizuri kabisa. Na unajua hilo.
Relax bro. Nahitaji muda wa kutafakari juu ya maisha yangu. Pengine moyo wangu unaweza ukaridhika.
Bosi yupo ofisini. Hicho unachokifanya kitakuja kupotezea kila kitu.
Oh.
Hey. Are you okay?
Yeah.